Nina ripoti kutoka ufukwe wa Ziwa Victoria hapa Kamanga, Mwanza, maeneo ambapo inasemekana mwili wa aliyekuwa mume wa marehemu Swaliha umepatikana na Ayo TV na millardayo.com wakati ikingoja ama ikisubiri taarifa ya jeshi la polisi imefika hapa eneo hili ambapo inasemekana mwili huu umeonekana, lakini pia kuna tetesi kwamba ile silaha pia imeonekana. Sasa Ayo TV inataka kuzungumza na baadhi ya watu ama mashuhuda ambao wako eneo hili, wamekuwa wakifanya biashara eneo hili.
Naitwa Joseph Sila.
Okay.
Ndio.
Wewe ni mwenyeji maeneo haya?
Ndio, mimi nafanya kazi katika maeneo haya, ni photography maeneo haya.
Ndio. Aha. Sawa. Nini ambacho mmeshuhudia hapa? Kuna taarifa kwamba mwili umepatikana, lakini pia silaha na yenyewe imeonekana na maaskari wameichukua. Taarifa zikoje kwako?
Taarifa tulizoona na kushuhudia ilikuwa mida ya saa 7 saa 8 kasoro, tuweza kuona mwili katika ufuko huu ulikuwa unaelea. Kwa hiyo baada ya hapo tuliwapa taarifa jeshi la polisi, wakawa wamefika muda mwafaka. Baadaye wakaja wakachukua ule mwili, tukawa tunawaashiria kwa ushirikiano nao, wakapeleka Bugando kwa ajili ya kuhifadhi.
Okay. Oh.
Baada ya muda mfupi kikosi kingine cha askari kilikuja tena kwa ajili ya kutafuta ile silaha iliyofanya mauaji. Ila kwa bahati nzuri pia waliipata.
Okay.
Ilikuwa na risasi 8. Walizionyesha kabisa, tukashuhudia.
Okay.
Nalipongeza jeshi la polisi kwa kweli kwa juhudi zao kwa kufanikisha zoezi hilo, kupata mwili na silaha hiyo.
Okay. Oho. Sawa, na mwili ulivyo, kwa mtazamo ulivyouona, ulikuwa kuna mahali popote labda ulikuwa na jeraha ama ilikuwa vipi?
Mwili tulivyoshuhudia ulikuwa una tundu kwa upande wa kushoto. Inasemekana pengine alijipiga risasi ikatokea upande wa kulia.
Okay. Sawa sawa. Na alikuwa katika hali gani kwa nyie ambavyo mmetazama?
Kijana tu alikuwa ni kijana tu yuko smart, alikuwa hana uharibifu wote sana, alikuwa hajaribika pengine tofauti na sehemu alikuwa amejipiga risasi.
Okay. Sawa. Na maaskari imewachukua muda gani kupata silaha?
Karibia dakika 40 wanatafuta, walifanikiwa kuipata.
Kwa ndani ya maji, sio?
Ilikuwa ndani ya maji.
Okay. Na nani alikuwa wa kwanza kuona hilo tukio? Yaani kwamba bana tunahisi kama kuna mwili pale na nini? Nani alikuwa wa kwanza?
Mwili ulifika, tulikuwa tumekaa pote. Sasa kuna baadhi ya wenzetu wakaona mbona kama kuna mwili, ndio wakatuambia. Baada hapo na kweli tukasogea tukaona mwili. Kwa hiyo baada ya kuona ule mwili ndio tukaenda kuripoti polisi.
Na baada ya kuonekana kwa mwili pia kupata ile silaha kwa maaskari au jeshi la polisi walichukua muda gani?
Ndio. Timu ya kwanza iliondoka, imekuja timu nyingine ya maaskari kwa ajili ya kutafuta silaha, na bahati nzuri wameipata.
Ni kweli mimi nilikuwa kama pale kwenye basikeli yangu nilikuwa nimekaa, baadhi hapo kuna jamaa wanaohusika hapa akasema, kuna mwili mwingine hapa tena umeibuka. Kweli baada ya kuja nikaona mwili huko maeneo ya pale pili unaelewa juu. Natoa kichwa hivi narudisha kwenye maji. Basi tukawa tumesimama hapo, wahusika hapa wakaenda wakatoa taarifa polisi. Muda si kidogo polisi kwa imefika hapa, maaskari wakaja hapa wakauona mwili. Baadaye wakafuata ofisi kwenye gari, walipofika kuna mabwana walikuwepo hapa, wengine wakasema je, tusaidie, na mimi mmoja wapo nilikuwepo, lakini mimi sikushiriki kushika ule mwili.
Okay.
Basi wale mabwana kweli walivuta ule mwili majini wakausogeza mpaka hapa. Yule bwana alikuwa amelala hivi kifudifudi, wakamgeuza hivi kumcheke kichwani, akawa na jeraha kama mimi nikawa nahisi kwa labda amechomwa na nani na labda mkuki au nini, lakini kwa wataalamu wenyewe wakajua kwamba labda amejipiga risasi. Basi baada hapo ule mwili walivyotoa hapa kamsachi sachi na nini hapo, mwili wakaweka kwenye nani kwenye gari, wakawa wamepeleka Bugando huko hospitalini. Baada hapo tumekaa kaa tena kidogo, kuna timu nyingine ilikuja ya maaskari wengine wakafika wakapanda kwenye mawe hapo hivi, wakawa wanaangalia angalia. Baada hapo nikaona tena mabwana mmoja kwa ameingia humo majini.
Okay.
Baada hapo tena tumekaa kaa kidogo, nikaona tena kikosi kingine kikaja, na maaskari wenzao walikuwa na mtumbwi hivi, walifika hapa wakazamia majini hapo, wakawa wanatafuta hayo maeneo, wakatafuta tafuta wakatafuta, hamna. Baadaye walikuja maeneo hapa tu, maeneo hapa ambapo mwili uliibukia hapa.
Okay.
Basi mmoja wapo kati ya wale maaskari akawa ameokota ile silaha bastola, akainyanyua juu. Alivyonyanyua juu akatoka majini akafika maeneo hapa chini, akaiweka chini, fungua magazini, toa risasi 8. Basi baada hapo walipomaliza wakaichukua ile silaha wale mabwana maaskari wakaondoka. Ndiko imeishia hapo tu nilivyoona.
Na hapa nazungumza na diver ambaye pia naye ni miongoni mwa watu walioshiriki kutafuta ile silaha akishirikiana na maaskari. Zoezi lilikuwa vipi?
Zoezi kwa kweli lilikuwa gumu kulingana na vifaa, maana ilikuwa ni ghafla afu ni dharura tu. Kulingana na vifaa tulikuwa hatuna, tujajiandaa. Zoezi kwa kweli tumeanzia pale kwenye mawe pale, kwa sababu tulivyokuwa tunahisia labda huyu ndugu yetu labda tatizo hili alipatia pale afu akadondoka kwenye maji, lakini tumeangalia sehemu yote maeneo ya kwenye mawe yao tukakuta hamna hata alama yote ya damu. Sasa tukaisia, unajua ukiwa diver kuna vitu vingi vya kuhisia. Mimi kuna wazo moja nilimwambia hapa mkuu kwamba inawezekana kama mwili tumeutolea maeneo haya, basi inawezekana alitembea paka kwenye maji ya umu ya shingoni afu baadaye akajipiga hiyo risasi. Ni kweli hisia zangu zimekwenda hivyo hivyo, zimelenga hivyo hivyo. Basi tukatoka wote sehemu ambayo tulikuwa tunatafutia kule mwanzo, tukabidi turudi huku. Unajua kama mtu anatembea na hisia yake. Tukarudi hapa kweli, afisa wa marini akatuambia njoni huku, tukaja hapa tukazagani kama dakika 5 tu, mmojawapo wa askari marini akawa ameipata. Kwa hiyo zoezi lilikuwa limekamilika na risasi zote zilikuwa zimepatikana. Kwa hiyo na magazini haikutoka, ilikuwepo kene silaha. Basi kwa hiyo jeshi la polisi kuna utaratibu wa kufanya. Kwa hiyo wameenda ofisini Tanzania. Ya kwangu ni hayo.
Na mlikuwa kama watu wangapi hivi wewe pamoja na maaskari?
Raia mimi ni diver, ni raia. Ila maskari kilikuwa kikosi cha marini chote cha uokoaji.
Mtazamaji, hao ni baadhi ya mashuhuda ambao wametusimulia kwa namna ambavyo waliweza kushuhudia wakati tukingoja ama tukiendelea kusubiri taarifa ya jeshi la polisi. Nikiripoti kutoka Mwanza, naitwa Dula TZA.